Naitwa Justini. Hii gari ilikuwa imetokea uelekeo wa njia panda ya chuo ikiwa inashuka kwa barabara ya Service Road. Sasa jamaa sijui ni nini kilitokea, lakini gari ilionekana kama inachemsha. Alivyofika hapo yeye akahitaji kusimama ili afungue kwenye bonnet aangalie ni changamoto gani. Sasa wakati anasogelea bonnet gari ikawaka moto. Ilivyowaka moto yeye mwenyewe akapata mshtuko akasogea pembeni. Mimi nilikuwa nimembeba mtu kwenye pikipiki yangu. Akamwambia omba fire extinguisher pale sheli uzime gari. Yeye mwenye gari akasema hamna shida, acha tu. Kwa alivyosema hivyo, mimi na yule mtu wangu tukawa tumeondoka. Tumeondoka, mimi nikarudi tena ili kuja kuhakikisha kama gari lilizimwa au vipi. Lakini nilimkuta mwenye gari bado amekaa pembeni na gari inaendelea kuwaka moto.
Na kwa majina naitwa Kelvin, ni mkazi wa hapa maeneo haya, ni mwenyeji maeneo haya. Tulikuwa tumekaa kule, gari toka huku. Gari imetoka huku, gari ilikuwa inatoa moshi kidogo. Mwenye gari akaona aipaki pembeni angalie ni nini shida. Mwenye gari akaja kuipaki hapo. Baada ya kuipaki hapo, akafungua kwenye bonnet, kulikuwa na moto mdogo umeanza. Umeona? Kuna mabraza walikuwepo pale, kuna dogo mwingine anauza hapo wipes nini. Wakamwambia nenda sheli kaombe fire extinguisher uje uzime. Jamaa kaenda sheli karudi hapa akaanza kuzima moto mwenye gari. Kuna brother mwingine kaja kumsaidia, sisi tunatoka kule. Kuna mwanetu mmoja kaenda kuchota maji hapo chini hapo, hajawasaidie kuzima. Baada ya kuja kuwasaidia kuzima, baada ya kuja kuwasaidia kuzima kumwaga yale maji, yale maji ndo akawa yamechochea moto. Yale maji ndo akawa yamechochea moto. Baada ya yale maji kuchochea moto, jamaa akakaa pembeni, gari ikaanza kuwaka moto. Gari imeanza kuwaka moto, imeanza kuwaka moto. Akatoka akawa amesimama pale pembeni, ndo watu kufika, watu wengi wakajaa, wakajaa, wakajaa. Gari kawaka, ilivyowaka mwenyewe kaenda sheli kule, kashuka kule chini katulia, gari imeshaungua hiyo hapo. Baada ya gari kuungua ndo au zima moto akafika kuuzima, kuepusha moshi na moto mwingine usije ukashika maeneo mengine. Zima moto ameshazima, masuala yameshaisha.
Imeisha hiyo.